Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Baada ya Hassan Mwakinyo kupata taji lake la WBO Africa, pambano ambalo lilichezwa tarehe 27 ya mwezi Januari mwaka huu 2024 pale visiwani Zanzibar dhidi ya bondia mjeshi ule kutoka pale Ghana anayefahamika kwa jina Elvis Ahog. Hassan Mwakinyo baada ya kupata lile taji akawa amerudisha shukran kutokana na support ambayo aliipata kutoka kwenye klabu ya Young Africans, na tukawa tumemwona akiwa ametinga pale ofisi ya rais wa klabu ya Young Africans Mheshimiwa Engineer Hersi Said, na akawa amezungumza mambo mengi sana, wakapiga picha pamoja, lakini pia akawa amemuonyesha mkanda ambao alikuwa anawania pale visiwani Zanzibar. Baada ya kutoka pale, Hassan Mwakinyo akawa amepata picha kadhaa akiwa na Mheshimiwa Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans, akawa ameweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aliweka kwenye ukurasa wake wa Instagram akawa amesindikiza na maneno ambayo yameonyesha ni jinsi gani ule mkanda aliyoupata una thamani kubwa sana kwenye ndoto za maisha yake, lakini pia hata kwa boxer wengine ambao wanatamani kuja kupata mafanikio kama yake. Ukiachana na mafanikio ambayo anajivunia kuyapata mpaka hivi sasa, lakini pia aliweza kutoa namna ambavyo ameweza kufanya mchakato mzima wa kuweza kupata taji hili, na kubwa zaidi alisema maandalizi. Licha ya hapo pia Hassan Mwakinyo kama unavyofahamu tambo zake, lakini pia ana maneno ya kuudhi kidogo ya karaha yenye njonjo ndani yake. Hiki ndicho ambacho watu wengi sana wamekuja kumjia juu Hassan Mwakinyo kutokana na kauli yake, wengi wakitaka ajirekebishe namna ya uandishi wake, hasa hasa kwenye maneno ambayo wakati mwingine kama anatoa dhihaka kwa watu wengine. Nikusomea kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya yeye kufika katika ofisi za Young Africans na kuonesha huo mkanda. Je, watu aliwaambia nini kwenye maneno yake baada ya kukutana na rais wa klabu ya Young Africans? Hassan Mwakinyo anaandika, anasema ushindi ni maandalizi na maandalizi ni support. Barikiwa sana Engineer Hersi Said. Thamani ya bondia ni taji moja tu kubwa la heshima, sio unakuwa na mikanda miwili mizima kama shanga za mganga wa kienyeji na hata maana hakuna. Akawa amecheka baada ya kuandika ujumbe kama huu. Kwa hiyo sasa watu wakawa wamejadili haya maneno ambayo ameweza kuyatumia hapa kusema kwamba unaweza ukawa na mikanda miwili mikubwa lakini ni kama shanga tu za mganga wa kienyeji, usiwe na maana yoyote. Isa Haransa anasema usiwatusi mabondia wenzio ambao wamepata mataji, hata wewe pia haya mataji ambayo wanayo hivi sasa uliyapata na ndio safari yako ya mafanikio alikotoka. Kwa hiyo usidharau kuwa na mataji kama haya. Kama umepata taji hilo ambalo kubwa kidunia na ambalo linakupa heshima, mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini sio kutoa maneno ya kalaa kwa mabondia wenzio. Luis Karansa anasema mganga wa kienyeji na shanga zake imekujaje hapo? Wewe tunafahamu ni champion, lakini pia waheshimu wapinzani ambao wanakupa chachu ya kupambana. Maisha ni safari na kila safari ina hatua zake. Leo wana mataji madogo, lakini siku ya kesho watakuwa na mataji makubwa kama wewe. Lakini pia mimi naamini kwamba iko siku wengine wanaweza kukupita zaidi yako. Joseph anasema Hassan Mwakinyo, wewe ni bingwa na ni bondia bora sana, lakini bado hauna ubora kwenye uandishi wako. Mara nyingi umekuwa ukiandika maneno ya karaa ukiwapiga dongo mabondia wenzio. Hii sio fair. Champion Hassan Mwakinyo tunakukubali, ila uandishi wako upande wa pili wanapata shida. Kirani anasema Hassan Mwakinyo, mshukuru Mungu kwa hapo ulikofika. Amini ya kwamba sio juhudi zako, lakini pia hata Mungu amekuwezesha kuweza kufika hapo. Kwa hiyo heshimu sana wenzio, kwa sababu iko siku na wewe utashuka chini. Haya, Hassan Mwakinyo ndio hivyo namna ambavyo ameweza kuchombeza na kuendelea kufurahia ubingwa aliopata. Tunafahamu ni taji kubwa, taji ambalo linampa nafasi ya yeye kuwa bondia wa kwanza nchini Tanzania kumiliki taji hilo kwenye mchezo wa masumbwi, lakini pia amepiga hatua kubwa ya kusogea kuelekea kwenye kuwania bingwa kubwa za kidunia, na hivi sasa ana kibarua cha kuweza kutetea taji hili ambalo amelipata. Lakini pia kama kawaida, hivi vyama vyenye mikanda hii wao wanachotaka uweze kupata nafasi ya kutetea taji lako, na usipotetea wao hawana budi kukuvua. Hassan Mwakinyo alikuwa ni moja kati ya mabondia ambao walikuwa na mataji mengi tu, lakini hakuweza kupata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye msimu fulani, na mwisho wa siku muda wa kumiliki ile mikanda ukawa umepita na wenye yale mataji wakawa wamemvua, lakini bado wakabaki kuwa champion.
Kivuliwa huu mkanda kama hujautetea hakuna madhara makubwa sana. Sawa. Hassan Mwakinyo kwa hivi sasa tunajua kuna vuguvugu na upatu wa pambano lake dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Mwakinyo ameweza kutoa wiki mbili za kuweza kusaini kandarasi hiyo dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Sisi tunaendelea kusubiri kuona mabosi ambavyo wataendelea kuweka mpunga ili wakali hawa wawili waweze kusaini taji hilo. Wengi pia wanauliza kama unaweza ukasaini alafu baadaye mapromota wakaendelea kujichanga ili waweze kuandaa hili pambano, kinashindikana kitu gani Hassan Mwakinyo kusaini na Twaha Kasim Kiduku? Hili swali limekuwa gumu kwangu, hata mimi pia nawaachia wadau mbalimbali. Tutakutana hapo kwenye comment ili tuendelee kujuzana na kuelezana kinagaubaga nini ambacho kinashindikana kwa wakali hawa wawili kusaini alafu baadaye pesa itafutwe ili wazichape. Mimi na wewe tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.